Hi guys, hope mko poa. It's me here again, KA WANGIGE Official. Thank you so much kwa kukubali kunisupport through liking my videos and subscribing. I don't take it for granted. And Lily, you are my number one fan, huh? And thank you so much. And still, kama uko tu hapo na huja subscribe, please just do so. Unaona hapo chini place kumeandikwa subscribe, hebu finya tu hapo. And don't forget to put the notification bell on ndio nikiweka any kind of video, you will be the first person to view. And actually, thank you for 700 subscribers, actually almost to 800 subscribers, and thank you so much. If you're among those 700, thank you so much. If you are there and you are not among those 700, please ebu just finya hapo chini na usubscribe, and I appreciate so much. Wrong time sija upload any videos 'cause manze nimelemewa na zinaitwaje gai zinaitwaje, nimelemewa na gai, nasikia momero yangu iko na shida, but all it's well. Sijui hey, nilikunywa nini, nilikunywanga maji baridi, so venye nasikia na huko ndani ha we siku kadhaa venye nimekuwa nikisikia, but right now I'm okay. I thank God 'cause kama nameza kitu thank you, nasema tu asante, thank you to God. So just today nilikuwa nimekuja tu kusema hi na kuangalia kama bado watu wangu wako, nikimsalamia nikipita tu. And today nilikuwa nataka tuongelelee about CBC. We watu wangu wenye wako na watoi wenye wako nini, wako sahii wako kwa CBC. Hebu comment hapo chini unasikia ikikupeleka vipi? Mimi nimejionea my friends, CBC, okay, according to me, according to my side, I think CBC iko sawa na ni kitu poa, but kuna vile, kuna vyenye we sio rahisi. Sahii unapata mtoi anakucall, like juzi juzi mtoi wangu alinicall akaniambia, "Mom," ile time yenye alikuwa amefunganga shule. Sasa akaniambia, "Mom, unajua tuliambiwa tuende na kamba." So nikamuuliza, "Ah baba, unataka ni kamba ya nini unaenda na kamba shuleni?" Ati, "Hapana mom, tuliambiwa tuende na kamba tukashone nini skirts." Hey, nikashindwa gai mwathani makongo makonge metagwo makongo kana makonge ingĩruta kũ? So akaniambia, "Mom, nitaenda pale kwa shop ninunue kamba alafu nikuje nitoanishe." And do you know what? Hivyo ndivyo kulienda. Venye sijui kama hiyo skirt ilikuja ikakuwa poa ama kama haikukuwa poa, sijui. CBC iko na maneno kidogo kidogo. Ananiambia, "Mom, nimeambiwa nipeleke nini, naitishwa shindano, naitishwa nini tape measure, naitishwa nini material." Kashindwa mwathani, kwani kuko vipi? We saidieni iko vipi? Nyinyi saidieni CBC nampeleka aje? Hmm? Aki ni kama niko bado simuona na sweat tu kama wazima aki. Saidieni CBC nampeleka vipi? Manake mi hii side ha, sio rahisi, but I think ita change according na venye nilikuwa nimeona kwa FB. It's like sijui kama itaisha, sijui kama itaisha, sijui, but kama mi ningeulizwa, mi ningesema tu turudi tu kwa ile masomo ya normal. At least unajua ukilipa kitu kama school fees, hakuna pesa ingine unaweza itishwa hapa katikati, ama hakuna zile vitu zingine unaweza itishwa hapa katikati juu not easy. Hebu comment hapo tuambie tu we side yako CBC inakupeleka vipi? Kwenu mnaenda aje? Kwenu mnafagia barabara? By the way, niliona watoto wengine Githurai wamevaa tugunia, wamevaa tugunia, alafu kila mmoja mtu amebeba nini kifagio na kakitu kakwenda akiokota takataka. So sasa hiyo ni very early in the morning, so unapata mtoi na kagunia, amevaa kagunia, amevaa tu boots, ako na kifagio, alafu ako na kale kakitu katakataka, nenda akifagia akifagia akifagia. Ukiuliza mtoto, "Ah, mbona hivi?" Anakwambia ni CBC, sijui bla bla CBC, but somehow inasaidia, manake sasa I think kuna venye inasaidia na kuna venye maybe mtu anaweza sikia amefinyika, but on my side I think inasaidia, manake sahii kama mtoi, watoto wengine hawako wanajua kufanya jobs za home nini nini hizo mambo mingi, but through CBC kuna watoto wenye watalearn vitu mingi, kuna watoto wenye watajua mambo mingi na.
Maybe at the end of the day utapata ule mtoto mpaka behavior zake zimeanza kuwa poa, akili yake imeanza kujituma, yani ameanza kufanya vitu kama mtu mzima. Manake nayo pale CBC inawafunza mambo mingi sana sana, inawafunza vitu mingi juu mtu huyu akienda ambue shona hivi, tunakata material hivi, tunashona hivi, tunafanya hivi, wajua ile kitu kama mtoto ni wa kukacha haraka atakam na hiyo kitu inaweza, by the way, inaweza kuja kumsaidia, manake wakianza kushona shona hivyo unapatanga mtoi anajua vitu zingine. Then hata kunini kujua talent ya mtoi ni gani through CBC, I think it's very simple, very very simple. Through CBC unaweza jua mtoto wako ako na talent gani. Do you know that? So juu hata ukikaa na mtu huyu anza kumuuliza mambo za CBC, unasikia anataja mambo zingine. Oh mom, sometimes unaambia mtoto fanya hivi, anakwambia hapana mom, unajua hii kitu tulitengeneza shule, hatukuonyeshwa hivi. Unamwambia okay, nionyeshe venye mlionyeshwa, na mtu huyu anakutengenezea kitu perfect, ha? Perfect yenye hata haiko kama venye wewe mwenyewe ulikuwa utengeneze. So I think still inasaidia somehow. Kama uko hapo na uko na mtoto wa CBC, hiyo ni grade what? Sijui inaanza ni grade 4, grade 1 2 3 kwenda hivyo. Hebu comment hapo utuambie wewe side yako iko vipi, mtoto wako amekuwa vipi, umeona ameanza kukomaa, kwa sababu there is somehow wanakomaa. By the way, ukiangalia watoto wenye wameanza CBC up to sahii kwenye tuko, mtoto ako very very differently na venye hapo nyuma watoi walikuwa. Sisemi ni mzuri wala sisemi ni mbaya, lakini mi nasema side ingine ni mzuri, side ingine inafinyilia. Juu nayo wazazi kununua vitu, mara tomato, mara nini, mara nini nini, vitu zinaenda shule mpaka mwenyewe unasema unasikia tu kuweka, na unajua ukikuwa hauna pesa ya kubuyia mtoto kitu yenye ameitishwa, tena inakuwa ni challenge, kwa sababu sio kila mmoja ana uwezo wa kununua zile vitu zenye wanaitishwa, so inakuwa tena bado ni challenge. Alafu mimi ile part yenye inanifurahisha ni ile part ya ati wengine wana arrange vitu, it's like wako kwa soko, utaona mwingine na tomato, utaona mwingine na viazi, mwingine ako na cabbage pale. So wako zile za kuna watu wa kuuza na kuna watu wa kununua. So unasikia mtoto mdogo 3 10, 3 10, sijui nini. Unasikia watoto wanaiba huko, ni kama wako kwa soko. Alafu unaona kengine kamekuja kameuliza bei, kana finya finya hivi, utawapata amefinya finya tomato, amefinya finya nini avocado. Yaani mpaka watoto wameonyeshwa ati hii inafaa kwa business, hii haifai kwa business. Hiyo kitu ndio inanifurahisha. Anyway, I was just saying hi. Sina mingi ya kuongea, it's just to look, kuangalia venye mko mafans wangu, and sijapotea, I'm still here. Ni venye kuna nimesema nilikuwa na challenge ya koo, but sahii niko sawa. So sahii ni nitakuwa naleta na msisahau kuna vitu moto moto ziko kwa njia zinakuja. Kuna vitu mingi sana nafaa ku update hapa, ni venye bado sijaweza kuziline up vizuri, ndio nilete kitu mzuri, kitu yenye inaeleweka. So just stay tuned, like, subscribe and don't forget to share. And still, if you're not there, just leave your comment. Simple thing, leave your comment, subscribe, like, share with friends, and hiyo itakuwa imenipush. Actually, ukiona mtu ako na kitu, it's not only me. Hata ukienda kwa channel za watu wengine, because I know most of watu wengi wanapendanga kuwatch my channel. Make sure umesubscribe ya mtu, kwa sababu the only thing that you can give mtu wa YouTube sio pesa mtu anaitisha, but the little thing that you can help with is your subscription. Your subscription inatuma mtu mwenye anafanya kitu na anakuwa na hiyo effort ya kufanya kitu yenye anafanya. Anyway, thank you so much and God bless you. Bye bye.